Ikifika siku 60 tena pia inatoka, hiyo itakuwa ni istihadha tena. Sasa fa idha tahurat, atakapotaharika kabla sitina, kabla ya siku 60, au ala rasi sitina, au kwenye siku 60. Haitafsiriwi kichwa cha siku 60, hiyo ni lugha ya Kiarabu Kiswahili. Au ala rasi sitina, au juu ya siku 60, kisawa sawa maana yake. Ightasalat, atakoga, wasallat, na ataswali, wahallat lizaujiha, na atahalalika kwa mumewe. Tunarejea tena, fa idha tahurat qabla sitina, atakapotaharika kabla ya siku 60, au ala rasi sitina, au juu ya siku 60 sawa sawa. Ightasalat, atakoga, wasallat, na ataswali, wasamat, na atafunga, wahallat lizaujiha, na atahalalika kwa mumewe. Nafahamiana vizuri. Lakini wa inistamarra ma'aha damu, na itakapoendelea pamoja naye damu, baada sitina, baada ya siku 60, baada ya siku 60 inatoka tu, fahuwa damu fasadin, hiyo itakuwa ni damu ya maharibiko, yani damu ya istihala, hiyo damu ya ugonjwa. La tadau min ajlihi salata, na hatoacha kwa ajili yake swala, wasauma, na funga. Watahillu lisaujiha, na tahalalika kwa mumewe, kalmustahala, kama yule mwenye istihala. Hii damu ya ugonjwa ndo moja kwa moja inazingatiwa ni istihala tu tena. Kwa hiyo hukumu yake huyu itakuwa ni ya mwenye damu ya istihala, damu ya ugonjwa, lakini hukumu yake ni ya mwenye damu ya istihala, kwa sababu ni istihala. Wa inistamarra, na ikiwa itaendelea maha damu, pamoja naye damu, baada ya siku 60, yani baada sitina, baada ya siku 60, fahuwa damu fasadin, hiyo itakuwa ni damu ya maharibiko, yani damu ya ugonjwa. La tadau min ajlihi salata, na hatoacha kwa ajili ya damu hiyo tena swala, wasauma, na funga. Watahillu lizaujiha, na tahalalika kwa mumewe, kalmustahalati, kama yule mwenye damu istihala, kwa sababu kihukumu itakuwa hata iambiwe ni damu ya ugonjwa, lakini ndio hiyo istihala tena. Wa alaiha, na italazim juu yake antastanjia, kustanji, yani kujikosha damu ile, watatahafadha, na kujihifadhi, bima yukhaffifu anha dama, kwa kile ambacho kitapunguza kwa hicho damu. Min kutuni, nayo ni pamba, atajiziba kwa pamba, halafu avae nguo zake za ndani, wanahawihi, na mfano wa pamba. Lakini kwanza anastanji, anafanya usafi wa dharura, alafu anajihifadhi kwa kile kitu ambacho kitapunguza ile nguvu ya damu. Min qutunin, nayo ni pamba, wanahawihi, na mfano wa nini? Na mfano wa pamba. Yani kiufupi atajihifadhi kama anavyojihifadhi mwanamke mwenye haidhi. Tumefahamiana eh? Lakini watatawadhau, na tatawadha, damu yake ishakuwa ya ugonjwa huu, yani ya istihala. Watatawadhau, na tatawadha, liwakati kulli salatin, kwa wakati wa kila swala, maana hadathi yake ni ya kudumu. Sasa huyu atakuwa ni kama yule mwenye pesi wa kutoka mkojo. Watatawadhau, na tatawadha, likulli salatin, kwa kila swala. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallama, kwani hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama amara almustahalata, amemwamrisha mwanamke mwenye damu ya istihala bidhalika, kufanya hivyo. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuweko wanawake wanahaidhika si chini ya 9, na mmojawapo ni Ummu Salama, mke wake mwenyewe Mtume.
Kama wengine ni mke wa Abdurrahman bin Aufi. Na linafanyika hili la istihadha, basi masahaba wanawaingilia wake zao kwa sababu damu ya haidhi ni damu ya service, ina vijidudu vya maradhi, ukiichezea utavimba ume wako. Tumefahamiana? Lakini damu ya istihadha haina vijidudu vile vya maradhi. Kwa hiyo ikiwa tena hali ishabidi, mke wenyewe ndo huyo wa Sheikh Nyundo, marehemu Sheikh Nyundo, kibendera cha sheha mmoja, basi zima tatu tena, ala mradi ufanye dharura uweze kwenda zako Kwerekwe kufanya biashara. Tumefahamiana. Lakini swali hili lina tiba hili la istihadha. Mwanamke akiwa na damu, ana damu ya istihadha, basi mtafutie mzizi wa mfenesi, lakini dawa haitibu mpaka upate ridhaa, uradhi wa mganga yule. Tumefahamiana. Tafuta mizizi ya mfenesi, ikatekate ile inayopata ujazo huu. Tumefahamiana. Iteleke vizuri, ingiza ubani kidogo kiasi nusu nchi, inatosheleza. Mwanamke asubuhi anakunywa kikombe kimoja kasorobo, na mchana kikombe kimoja kasorobo, na kabla ya usiku kama anakula basi kikombe kasorobo. Inshallah kwenye siku 3 au 5 biidhnillah atafurahi na utafurahi. Mwanamke ambaye damu yake inazidi siku 15 kama kwenye haidhi au kwenye nifasi na chupa zaidi ya siku 60. Lakini mzizi huu huu ikiwa haitoki, mwanamke hana mimba, damu haitoki, itakuwa inamwathiri, anaweza kuhisi miguu ina ganzi, kiuno kinamuuma, matatizo. Tafuta huu huu mzizi wa mfenesi. Tumefahamiana? Au mwanamke kazaa, lile zalio halijatoka, kwanza msiende hospitali kwenda kutiwatiwa mikono, utafuteni haraka huu, telekeni, mwambiani apige kopo nzima. Tumefahamiana eh? Inshallah mambo yatakuwa salama. Mathalani umetumia mzizi wa mfenesi kwa damu inayozidi haijakata, basi unaweza ukatumia mzizi wa mbaazi na majani ya mparachichi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo izingatieni hiyo, imewasaidia watu wengi sana biidhnillah. Sasa tunaendelea hapo. Lianna nabia, kwani hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama amara almustahalata, amemwamrisha mwanamke mwenye damu ya istihala bidhalika, kufanya hivyo, kwamba kila wakati wa swala astanji, yani ajisafishe damu vizuri, alafu anajihifadhi kwa kitu kinachopunguza ile damu, alafu anatia udhu. Kila swala awe anafanya hivyo. Illa idha jaatiha alhaidhu, ila itakapomjilia haidhi, fa innaha tatruku salata, hakika yeye ataacha swala, wasauma, na funga. Itamjilia vipi? Kabla ya kupata tatizo, siku zake za kuhaidhika bila shaka anazijua. Kwa hiyo zikifika siku kama zile, anaacha kufunga, kuswali, maana ile damu zitakuwa zote mbili zinakuja, moja ipo tu, haina safari za mbali, ile moja itakuwa inakuja kwa wakati wake. Karibuni zote zinatoka sehemu moja. Ukisoma hicho kitabu tulichosema utaona tofauti yake. Sasa zikifika siku ambazo alikuwa anazijua hizi ndizo ninazohaidhika, anaacha ibada. Zikipita anakoga kwa kujitayarisha haidhi, alafu anafunga na anafanya ibada nyingine kwa kujihifadhi kama alivyojihifadhi wakati wa haidhi kwa muda ule wa swala. Muda mwingine tena ataangalia wepesi wake. Sasa hapa pana hali tatu kwa swali kama hili. Kuna yule ambaye hizo siku zake za haidhi hazina mpangilio, hukumu yake ipo. Kuna yule ambaye ndiyo mwari kaingia, hata hajajua hiyo haidhi na istihala ikoje, pengine kuja kwa haidhi na damu hii imejitokeza. Kwa sababu mwanamke mara ya mwanzo ima ya pili anapohaidhika, hii damu huwa inakuwa nyingi mara nyingine, alafu kwanza inamuaga siku kadhaa mara nyingine. Wanawake wengine iko hivyo, kwanza haiji ule mwezi wa pili, Inaweza kuja mwezi wa pili alafu kwanza ikakata, inajizoesha. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hizo ni hukumu maalum hapa. Kwanza tulipo juu ya maelekezo tu ya mwanamke mwenye damu ya istihadha baada ya kuwa kazaa na imezidi siku 60 na anaionaona, ndo ishakuwa istihadha hiyo, yani damu ya ugonjwa. Ndo zimekuja zile muktasari wa hukumu tu kidogo hapa. Kwa hiyo Mtume anasema illa idha jaatiha alhaidhu, ila itakapomjilia yule mwanamke haidhi, fa innaha tatruku salata, hakika yeye ataacha kuswali wasauma na kufunga, watahrumu ala zawjiha, na ataharamika juu ya mumewe, hata tatuhura min haidhiha, mpaka ataharike kutokana na haidhi yake. Haya siyo maneno ya Mtume, ni mafuhumu juu ya maneno ya Mtume. Tumefahamiana. Lakini hadithi ipo ni sahihi kama ilivyo kwamba Mtume amemwamrisha mwanamke mwenye istihadha kufanya hivyo. Sasa haya yaliyoko mbele ni mafuhumu ya hiyo hadithi ambayo hapa haijaorodheshwa kwa ujumla wake. Tumefahamiana eh? Lakini mafuhumu ya hicho kipande kizima alichomwelekeza mwanamke mwenye haidhi nini mwenye istihadha. Yanahitaji ukaririwa hayo, ni fikihi safi, imekuja kwa mfumo wa suala na jibu, si ni suali. Tunakwenda swali la pili. Imraatun, mwanamke, jaaha damun, imemjilia yeye damu. Mwanamke imemjilia yeye damu, athna alhamli, kati kati ya mimba. Mwanamke ana mimba akaja akaona damu, ni maswali ya kawaida. Huwezi kuchukua wiki mbili kama mwalimu na hujaulizwa maswali haya. Mwanamke, imraatun, mwanamke, jaaha damun, imemjilia yeye damu, athna alhamli, kati kati ya mimba, lakini kabla nifasiha, kabla ya nifasi yake, yani kabla ya kuzaa, biyaumin, kwa siku moja, au yaumainin, au siku mbili, au thalathati ayamin, au siku tatu. Mwanamke ana mimba kabla hajazaa kwa siku moja kabla kuzaa, au mbili au tatu, mwanamke huyu ikamjilia damu ya haidhi. Nini ikamjilia damu, mwanamke huyu ikamjilia damu. Swali linauliza sasa, hal yakunu dhalika damu haidhin, je, itakuwa hiyo iliyomtokezea na huku hajazaa ni damu ya haidhi au nifasin au ni damu ya nifasi? Wamadha yajibu alaiha, na ni kipi kinacholazim juu yake? Wamadha yajibu alaiha, na ni kipi kinacholazim juu yake? Maswali mmoja limezaa kitoto, tumefahamiana eh? Tunarejea tena, tunasema imraatun, mwanamke, jaaha damun, imemjilia yeye damu, athnaa alhamli, kati kati ya mimba, kabla nifasiha, kabla ya kuzaa kwake, yani kabla ya damu yake ya nifasi, yani damu ya uzazi, kwa maana kabla hajazaa, biyaumin, kwa siku moja, au yaumainin, au siku mbili, au thalathati ayamin, au siku tatu, fi shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani. Hal yakunu dhalika damu haidhin, je, inakuwa hiyo ni damu ya haidhi au nifasin, au ni damu ya nifasi? Wa madha yajibu alaiha, na ni kipi kinacholazim juu yake? Jim, jawabu: idha jaaha damu, itakapomjilia yeye mwanamke damu, wa hiya hamilu, na hali ni mwenye mimba, kabla alwiladati, kabla ya kuzaa, biyaumin, kwa siku moja, au yaumaini, au siku mbili, au thalathati ayamin, au siku tatu. Fa in lam tara, kama hakuona, jibu rasmi sasa, Fa in lam tara, kama hakuona, alamatan ala qurbi alwad'i, alama za kukurubia kuzaa. Fa in lam tara, kama hakuona, alamatan, alama, ala qurbi alwad'i, juu ya kukurubia kuzaa, kalmakhali, kama kuona, kalmakhali wa huwa talqu, kama kuona uchungu. Kalmakhali, makhali imetafsiriwa wa huwa talqu, nao ni uchungu wa uzazi. Kuna kitu kinaitwa uchungu, kina mama wanakijua ukisema hivyo. Hata kule hospitali iko sindano ya uchungu, yani kumfanya ule mwanamke apate nguvu za ziada za kujikamua ili mtoto atoke. Tumbo huuma barabara, na wenyewe kina mama wanasema tumbo hilo linauma kweli kweli. Na kama unafanya maskhara, kamuulize mama watoto nyumbani, kwani tumbo la kawaida na la uzazi lipi linauma? Mimi nishamkutia mwanamke kanihadithia, alipelekwa hospitali, ananambia mwanamke unaweza ukamkutia kaweka nguo zake huku anatembea hospitali uchi uchi, anasema maneno hayasemeki, mtu mzima. Tumefahamiana? Au watatu unaweza ukawakutia wanazunguka kule, kaeka, anajuta hasa, sifanyi tena, sifanyi tena, mie nishakoma, sifanyi tena. Lakini ukeshatoka basi. Tumefahamiana? Toka waulize, anazunguka hivyo. Sasa huyo alinisimulia ilikuwa mtoto mdogo, hakupata uchungu kama huo. Anasema watu wasema sifanyi tena, hapo nilipo ninatetemeka kama jumba la ndege, maana mimi bado. Tumefahamiana? Kuzani hatari, msifanye maskhara, atoke mtu mzima mzima. Lakini ndo Mungu asema tu thumma sabila yassara, kisha njia ya kutoka tumboni kwa mama yake kaiwepesisha. Lakini yawezekana mwanamke ile akitawaza anaumia mwenyewe, lakini ndo lijo litoke jichwa zima zima tena kubwa. Haya, tumefahamiana eh? Sasa tunasema hivi kwenye jibu, idha jaa damu, mwanamke wakati itakapomjilia damu, wa hiya hamilu, na hali ni mwenye mimba, kabla alwiladati, kabla ya kuzaa, biyaumin, kwa siku moja, au yaumaini, au siku mbili, au thalathati ayamin, au siku tatu. Fa in lam tara, kama hakuona, alamatan ala qurbi alwad'i, alama za kukurubia kuzaa, kalmakhali wa huwa talqu, kama hiyo makhali ambayo maana yake ni atalqu, uchungu. Falaisa bidami haidhin, hiyo itakuwa si damu ya haidhi, kwa sababu haidhi ina siku zake maalumu, wala nifasin, wala siyo damu ya nifasi, bal damu fasadin, bali hiyo itakuwa ni damu ya ugonjwa, huyo mwanamke ni mgonjwa. Wa ala dhalika, na juu ya hali kama hiyo, la tatruku libadati, hatoacha ibada, bal tasumu wa tusalli, bali atafunga na pakuswali afanye nini? Lifahamike vizuri, mwanamke mjamzito karibuni na kuzaa, pengine akaiona damu kabla ya kuzaa kwa siku moja au mbili au tatu, ikiwa haijashikamana na uchungu wa uzazi, hiyo ni damu ya ugonjwa. Kwa maana hiyo haimzuilii kuswali na kufunga. Na hata juzi nilikuwa nasomesha kina mama, wakasema ni vitu vya kawaida vinajitokeza sana, na mara nyingine mwanamke anatoka maji, hasa maji wenyewe wanasema kanini maji mengi kabla ya uzazi, yale ni najisi kama kawaida, lakini tujalie mathalani itoke damu kama haijashikamana na uchungu, tumbo halimuumi, inatoka tu, hiyo ni damu ya ugonjwa, haimzuii na ibada nyingine. Lakini kwenye huko mahali husika tulikoeleza, lakini hata hapa kipengele hicho lakini ikiwa imeshikamana na uchungu, basi baadhi ya wanazuoni wanazingatia hiyo ni damu ya nifasi, hata kama mtoto hajatoka. Ikiwa imeshikamana na uchungu, baadhi ya wanazuoni wanazingatia hiyo ni damu ya nifasi hata kama mtoto hajatoka. Lakini madhehebu tuliyozoea Shafii, mpaka atoke mtoto ndio iwe nini?
Nifasi. Kwa maana wao kama mtoto hajatoka hata iwe ana uchungu wa uzazi, hii siyo damu ya tumefahamiana. Kwa maana hiyo, kwa madhehebu ya Shafi, damu hii ikitoka, huyu mwanamke hata awe ana uchungu aswali, na kama anaweza kufunga nini afunge, kwa sababu sio nifasi upande wao. Hawa wengine wanaosema kama imeshikamana na uchungu hii ni nifasi, kwa maana huyu mwanamke asiswali, asinini, asifunge. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo wala dhalika, na juu ya hali kama hiyo, wakati ndo haijashikamana na uchungu, la tatruku sala, la tatruku alibadati, haachi ibada, bal tasumu wa tusalli, bali atafunga na ataswali. Tunaendelea na jibu letu. Wa in kana maa hadha dami, na itakapokuwa pamoja na damu hii, amaratu min amarati, kuna alama katika alama kurbi wad'i alhamli, za kukurubia kuizaa mimba. Wa in kana, na itakapokuwa ma hadha dami, pamoja na damu hii, amaratun, kuna alama, amaratun, kuna alama, min amarati, katika alama kurbi wad'i alhamli, za kukurubia kuzaa kwa mimba. Min atalqi, ndo lile tulilosema, nayo ni uchungu, wanahawihi, na mfano wake. Ishara zote zinaonyesha damu hii nini, damu hii imeshikamana na maumivu ya uzazi, lakini hajazaa. Fahuwa damu nifasi, hiyo itazingatiwa ni damu gani? Ya nifasi. Kwa maana tadau min ajlihi salata, ataacha kwa ajili yake swala wa sauma na funga. Thumma, kisha, idha tahurati minhu, atakapotaharika kutokana na damu hiyo ya uzazi, baada alwiladati, baada ya kuzaa, kalati sauma, atalipa funga, duna salati, kinyume na nini? Swala amepata msamaha. Na kwa nini funga asipate msamaha? Funga inakuja mwaka mara moja, alafu ni zoezi maalumu la kuendea uchamungu. Haya yote yamethibiti kwa hadithi haya, eh? Yameletwa kimaelezo ili kupata wepesi. Thumma, kisha, idha tahurati minhu, atakapotaharika na damu hiyo, baada alwiladati, baada ya kuzaa, kalati sauma, atalipa funga, duna salati, kinyume na nini? Na swala. Tunamaliza. Sini suali, mal hukmu, ni ipi hukumu, idha asqatat almar'atu, atakapo haribu mwanamke. Kwa Arabu anaita askata, kuangusha, sisi tunaita kuharibu, kwamba yule mwanamke kazaa chini ya miezi 4, na sisi huwa tunazingatia mpaka muda wa mbele, lakini na tuone kwanza. Sini suali, mal hukmu, ni ipi hukumu, idha asqatat almar'atu, atakapoharibu mwanamke, alaqatan, kwa pande la damu, kazaa damu zito zito, mwezi mmoja, miwili, mitatu. Mwezi mmoja hakuna damu kiasi hicho. Tumefahamiana eh? Kwa sababu 40 nzima ni bado ni tono la manii. Tumefahamiana vizuri? Kwa 40 nyingine ndo hilo alaqata, pande la damu. Tumefahamiana? Damu zito zito hilo, miezi miwili mpaka mitatu. Sasa mal hukumu, nipi hukumu, idha askatat almar'atu, atakapo haribu mwanamke, alaqatan, kwa pande la damu, ndo haitwi uzazi, hata kama watu husema uzazi, kaharibu kwa pande la damu, au mudghatan, au nyama nyama, ambalo itakuwa ni miezi mitatu karibuni minne, kuendea karibuni siku 120, au mudghatan, au kazaa pande la nyama nyama, lakini lam yadhharu fiha, halikudhihiri ndani yake pande hilo, khalqu insani, umbile la mwanadamu. Hukumu yake ni nini? Ni mahali muhimu sana hapo. Nipi hukumu atakapoharibu mwanamke kwa damu nzito au upande la nyamanyama, lakini lam yadhhar fiha, halijadhihiri ndani yake khalqul insani, umbile la mwanadamu? Jim, jawabu: idha askatat almar'atu, atakapoharibu mwanamke alaqatan, kwa pande la damu, yani kwa damu zito la kusanyika lile, au mudghatan, au pande la nyama kama nyama nyama hivi, lakini lam yadhharu fiha, halijadhihiri ndani yake khalqul insani, umbile la mwanadamu, fala nifasa laha, huyo mwanamke hana nini? Si uzazi huu. Wenyewe kina mama hustaajabu sana, kumbe shazi ya swala nafunga siku nyingi tu, hana nifasi, sio uzazi huu. Mwanamke ili iwe kazaa ni kuanzia miezi 4 na idhihiri kiumbe ndiyo hiki kibichwa hiki viguu hivi vikono, lakini kama hamjadhihiri umbile, huo si uzazi. Kwa hiyo hana nifasi, damu inayotoka sio ya nifasi. Tumefahamiana? Wama kharaja minha, na kile kinachotoka kwake yeye. Wama kharaja minha, na kile chenye kutoka kwake yeye yule mwanamke, minadami, katika damu, kubaila iskati lhamli, kabla kidogo, kabla kidogo, itasghiri hiyo, baadaye itabidi mje msome lugha nyie. Wama kharaja, na chenye kutoka, minha, kutokana na mwanamke huyo, minadami, katika damu, kubaila iskati lhamli, kabla kidogo ya kuharibu ile mimba, wa baadahu, na baada ya kuharibu ile mimba. Tumefahamiana eh? Yutabaru dama fasadin, hiyo yote inazingatiwa ni damu ya nini? Ugonjwa, kwa vile umbile la mwanadamu halikudhihiri. Wayajibu alaiha, na inalazim juu yake, antusalia, kuswali, watasuma na kufunga, watatawallaa, na tatawaza, likulli salatin, kwa kila swala, baada dukhuli wakatiha, baada ya kuingia wakati wake. Watatahafadha, na tajihifadhi, min hadha dami, kutokana na damu hii, bikutunin, kwa pamba, wa nahawihi, na mfano wa pamba. Sasa hapa wanawake hustaajabu sana, ina maana wao weshaziacha swala nyingi, kwa sababu huwa anazingatia kazaa tena haswali hafungi, au sio? Sijui na nyinyi mlikuwa mnadhana ipi? Kazaa hajazaa, kwa sababu haidhi ina sifa zake, tumefahamiana, na nifasi ina sifa zake. Sasa ina maana muda wote sasa anaweza kusema mbona alikuwa na mimba, daktari wanamwambia una mimba, damu ya ugonjwa tu ile. Kwani hawajawahi kupimwa wanawake wengi wakaambiwa na mimba na hawana, na wengine hawana, haionekani hasa, na akazaa. Upo uwezekano, ingawa unachanganyika na mambo ya kishaitani mara nyingine, au mara nyingi ikitokezea hivyo. Kwa hiyo tunasema kwamba mwanamke akizaa chini ya miezi 4 kuja huku chini huku hauitwi uzazi, inakuwa ndo kaharibu tu kwa kutoka hilo damu zito au pande la nyamanyama. Huyu mwanamke akesha kuwa anajimudu tu, anajielewa, hahitaji kutumia damu. Damu ile inayotoka si ya haidhi wala siyo ya nini, nifasi, ni damu ya ugonjwa, ilikuwa inafanyika kama mtoto, kumbe sio nini, sio mtoto. Kwa hiyo hilo lifahamike. Swali letu la mwisho kwenye mlango huo wa nini huo wa saumul haidhi wa nufasai, swali letu la mwisho linasema, si ni suali, ma hukumu khuruji sufrati. Na haya kwa urefu yanapatikana huko tulikosema, eh? Hapa yamepita njia kwa sababu haidhi, nifasi, istihadha zinazunguka na ibada za mwanamke: swala, funga, tendo la ndoa, kusoma Qur'ani, kuzunguka likaba. Kwa hiyo hukumu hizi mwanamke anatakikana azijue kikwelikweli, si kwa kusikia swali moja likatosheleza.
Si ni suali, ma hukumu khuruji sufrati, ni ipi hukumu ya kutoka maji manjano athnaa nifasi, katikati ya nifasi, kama inavyokatika damu ya nini ya haidhi, basi mfano huo ndo hukatikana damu ya nini ya nifasi, kwa sababu ni vitu ndugu, ni kitu kimoja. Ma hukumu khuruji sufrati, ni ipi hukumu ya kutoka maji manjano athnaa nifasi, katikati ya damu ya nifasi, kwamba haijakatikana ikawa kuna wakati anaona hivyo. Wa tiwala al-arba'ina yauma, na muda wote wa siku 40, na muda wote wa siku 40 kuna siku anaona manjano manjano kwenye nguo zake. Hal tusalli wa tasumu, je, ataswali na atafunga? Na hatusemi maji haya kwamba ndo labda yanatoka kama mfereji au nini. Mara nyingi anaona athari zake kwenye nguo. Inawezekana akawa anaona hivi hivi, pengine kwa kujikagua kupitia pamba, lakini mara nyingi kupitia nguo zake za ndani. Hal tusalli wa tasumu, je, mwanamke huyu ataswali na kufunga? Jim, jawabu, yakhruju min almar'ati ba'da alwiladati, hutoka kwa mwanamke baada ya kuzaa. Tumeacha kitu na haliungani. Ma yakhruju min almar'ati, kinachotoka. Umeona hiyo? Kwa maana haiendi, kumbe limeachika. Ma yakhruju min almar'ati, kinachotoka kwa mwanamke baada alwiladati, baada ya kuzaa, hukumuhu kadamin nifasi, hukumu yake ni kama damu ya nini? Ya nifasi. Kama tulivyoona maji haya yakitoka kwa mwenye haidhi, muda wa haidhi wa kuwa hajakoga, yote ni nini? Haidhi. Baada ya kuwa akajiamini akakoga, akaja akaona vitu hivi havizingatiwi tena, itakuwa ni najisi, najisi nyingine tu tena, labda ije kwa sifa zile zile upya. Ndio tumeambiwa hapo itazingatiwa ni haidhi tena, ikiwa haijavuka siku 15. Sasa ma yakhruju min almar'ati, kinachotoka kwa mwanamke baada alwiladati, baada ya kuzaa, hukumuhu kadami nifasi, hukumu yake ni sawa na damu ya nifasi. Sawaun, sawasawa, kana daman adiyan, ikawa ni damu ile ya kawaida, au sufratan, au kimanjano, maji manjano, au kudrata, au maji machafu, kama tumeeleza kwenye swali lile la mwenye haidhi hapo nyuma. Sawau, sawasawa, kana daman, ikawa yenye kutoka kwa yule mwanamke baada ya kuzaa ni damu, au sufratan, au maji manjano, au kudrata, au maji taka, maji machafu ambayo hufanyisha madoadoa kwenye nguo zake za ndani. Hiyo hukumu yake ni nini? Ni nifasi. Kwa hiyo kwanza asije akafanya ibada zile zinazohitaji tahara. Kwa hiyo tutaishia hapo, na msisitizo wetu ndio ule ule kwamba hii ni fikihi, na kwa kusokwa kutegemea vitabu hivyo tulivyokuwa navyo kina Umdatu Saliki, sijui Minhaji Talibina na vinginevyo, tutafika kuwa hatuoni kwa uzee, lakini maswali haya hatutayajua, sababu haya yametolewa kwenye vitabu mbalimbali vikubwa, vikiwemo vitabu vya fatwa kurahisisha ufahamu. Lakini kwa kutegemea usome pengine nini Majmuu Sheikhul Muhadhabi na ukubwa wake, sherehe Imam Nawawi alivyoitanua, lakini kuna maswali utayakosa, uyakutii kule, au labda uende kwenye Mughni al-Muhtaji au Tuhfatul Muhtaji, vitabu vya Kishafi hicho, au hata uende kwenye nani Imam Shaukani Nailul Autari, basi utaishia patupu. Yako kwenye vitabu mbalimbali, tumedondoa kidogo kidogo kuunganisha. Kwa hiyo tukariri vizuri ili inafika darasa nyingine tuwe tuna ufahamu, na tuko mbali tu, lakini hasa mahali pake mfanyie mitihani nyinyi, mfanyie munini, mfanyie mtihani wa vipi? Si wa kupata A na B. Tunaandika maswali haya ujibu hapa hapa darasani ili kuonyesha ufahamu, kwa sababu kama hili Ndilo ambalo tunatarajia wafanyiwe kina mama, kuwa wanafanyiwa mtihani juu ya maswali mbalimbali yaliyomo humu, watajibuje, kama ulivyoona kwenye funga kule kwenye fatawa na vile vingine. Ni mahali pako ufanyiwe mtihani wewe. Sasa kwa vile hufanyiwi, basi mna kawaida ya kuulizana, kama watoto wa shule wanapokurubia mtihani huwa wanafanya kitu kinaitwaje kile kwa Kiingereza? Ha? Ehe. Basi tusije tukaona mfumo ule ni wa wao tu wanaotafuta waje wapate mshahara, vile ndo wanavyosoma watu huko vyuoni. Sisi tumefeli usomaji wetu ni wa kufungua kitabu kama hivyo, mwalimu kafunga na we unakifunga mpaka aje ataje namba ya nini. Kwa zamani kule kwetu ndo unaweka kwenye makuti mpaka siku ya kwenda kusoma, kitabu chote kinaingia moshi. Usomaji ule hatuendelei. Watu wanavyosoma huko vyuoni katika vitabu vya fiqhi unalazimishwa uhifadhi kitabu kimoja, japo Safinatun Naja, tumefahamiana, unakihifadhi chote kile. Kwa hiyo wewe unakuwa una chanzo kizuri cha fiqhi, lakini sisi hatuna chanzo. Aliyesoma kaanzia babu majaa hodari kakariri, ukitaja neno anaweza kulipeleka neno moja mbele fap, akajua neno hili linafuata hivi. Tumefahamiana? Au kilitaja makosa kakariri sana, huyo ndo anajua, lakini hajahifadhi. Ndio tumeshuka kiwango cha ufahamu. Si kwamba ufahamu huko kwa Arabu tu, tukaenda tukisoma nao tunaweza tukawashinda wale. Na sisi tumeanza huku dhamiri ana na nahnu, wao wamezaliwa wanayo kwenye damu, lakini wanashindwa na watu weusi. Lakini mwenye kujua lugha anakuwa kakutangulia pakubwa, maana wewe utafsiri, yeye anatafuta undani tu, ile ndio lugha yake. Kwa hiyo lakini hamjapatapo kuona Waarabu wanashindwa na watu weusi kwa kuhifadhi Qur'an. Ni akili tu, sija kakutisha kwa rangi na nini. Sawa, tunaweka hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.